Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo. Niko na ndugu yangu Mnandi Junior, mzee wa mapanga shwa, mzee wa black and white, mzee wa kusema yale ambayo yako mbele, yeye hafichi wala haogopi chochote. Kaka kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko poa, niko good, siko upande wenu.
Kaka umeanza na toni ya chini.
Kawaida siku zote hata gari unapoanza kuiwasha itaamka kwa spidi, lakini ikianza kutembea itaanza taratibu.
Bana, tunazungumza yale ya kimataifa. Simba Sports Club mnyama yuko mawindoni huko Eswatini, lakini wako na meneja mpya ama kocha mpya Dimitar Pantev. Mnandi Junior, kuna wachezaji wenu nyota wa kutegemewa mnakwenda kuwakosa katika mchezo wenu. Yuko pale Musa Pinpin Kamara mlinda mlango, lakini pia yupo mwamba kwelikweli Alassane Kante eneo la katikati, bila kumsahau Starboy Baja Bira mwenyewe anakwenda kukosa mchezo. Taarifa zinasema wana Simba sasa hivi wanatetemeka baada ya kusikia taarifa hizo.
Hapana, ni jambo la kawaida kwa sababu wachezaji wote hawawezi kuwa 100% muda wote. Kuna mapindi watakuwa wako sawa, lakini kuna mapindi watapata injury na matatizo ya kifamilia ya hapa na pale, inakuwa ni jambo la kawaida. Mimi mwenyewe nilivyoona kikosi pale, niliona kabisa mkata umeme pale atakuwepo kwenda kusaidiana na Yusuf Al Kagoma, lakini nikamwangalia pale hayupo kwenda kusaidiana na mvunja kuni. Yeye anavunja kuni, mwenzake anavunja miba. Kwa hiyo naona wote pale wangekuwepo ingekuwa jambo jema sana, lakini kwa mmoja mmoja yupo mvunja kuni, haina shida, tutaenda kuwamaliza vizuri tu. Wale sasa watu wanaitwa Msingizini. Hivyo Msingizini ndio kwa mara yao ya kwanza.
Sio Msingizini, Nsingizini
Kumbe wanaitwaje? Sasa Kimakonde hiyo, wale Msingizini, hiyo Nsingizini.
Hotspurs.
Yaani hiyo Kimakonde ndio wanaita Nsingizini Kimakonde, lakini kwa sisi tunaita Msingizini. Maana bado wamelala kwenye usingizi mzito. Na taarifa tulizokuwa nazo, wameanza kununua tiketi mapema na wakiwa na pressure, wakiwa na hamu na huu mchezo, lakini tuwaambie tu baada ya dakika 90 wataomba ardhi ipasuke waingie chini, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kufanya kile kitu tulichokifanya kule nchini Botswana. Tutaenda kufanya kitu kikubwa sana.
Nilitaka nikwambie kule Gaborone waliwapumulia, mkawa mnaona mbona kati tunaondoka katika mashindano mapema.
Ile ilikuwa ni mchezo wa kwanza, manake binafsi misuli ilikuwa bado haijapata moto, lakini kwa sasa misuli ishaanza kupata moto. Tushacheza mechi za ligi mbili, tushacheza mechi za kimataifa mbili, lakini bado tumecheza mechi ya ngao ya jamii, lakini tumecheza michezo mingine miwili ya kirafiki hapa karibuni. Kwa hiyo naamini gari limeshakaa kwenye barabara sawa sawa. Kwa hiyo sasa hizi ni muda tu wa kuangalia mashimo yako wapi, vibandasi viko wapi. Kwa hiyo wajiandae.
Hamkawi nyie kuanza kutoa shombo kwa Dimitar Pantev, meneja hatufai, kocha hatufai.
Hicho kitu hakipo. Binafsi hatuwezi kumlaumu bila kuangalia kwamba kazi yake uwanjani. Hii ndio itakuwa mechi yake ya kwanza kwa Watanzania na wanasimba kwa ujumla, kwanza kumuona Master Matatu anafanya nini pale kwenye pitch. Kwa hiyo sisi ndio tunataka tuangalie kitu ambaye anaenda kukifanya pale. Je, atafanya kile tunachokihitaji kama alichokuwa anakifanya kule Gaborone ama la? Kwa hiyo mimi naamini na asilimia 75 mpaka 80 kwa Master Matatu Bwana Pantev ataenda kufanya kazi kubwa ndani ya Simba Sports. Si kikubwa tumpe support na tumwamini. Mimi naamini atatuletea kile tunachokihitaji msimu huu.
Utampa muda kama ikitokea mechi zote hizi amepoteza na mkaondoshwa, utampa muda Dimitar Pantev ama ndo mna ile kwamba watu wa Simba hamna muda wa kumsubiria mtu anayefanya vibaya?
Binafsi sio watu wa Simba tu, kokote pale duniani. Na ndio maana kocha hana dirisha la usajili.
Mimi nakuzungumzia wewe na Simba yako Mnandi.
Au ukinizungumzia mimi peke yangu, mimi mpira sijauanzisha mimi, mpira umeanzishwa na watu wengi, mataifa mbalimbali, na bado wote tunafuatilia mpira ule ule. Hao wenzetu wanacheza mpira tofauti. Mpira wa miguu ndio ule ule, wachezaji 11 kwa 11 ambao wanakutana pale, wachezaji 22 kwenye pitch. Kwa hiyo naamini wote tunauona mpira na wote tunaupenda mpira. Kama kuna madhaifu tutasema hapa kuna madhaifu. Kama kumekaa sawa tutasema hapa kumekaa sawa. Kwa hiyo tunamwangalia kwenye mechi yake ya kwanza pale Eswatini, je, anafanya nini? Baada ya pale tutapata majibu kwamba tumepata kocha kweli ama la, au atakuwa kama kocha yule wa Simba Queens. Kwa hiyo tutapata majibu binafsi. Lakini mimi ninachokiamini Master Matatu huyu ni baharia, lazima afanye kazi sawa sawa ambaye tumemletea pale Simba. Mimi sina shaka kwa Master Matatu. Mimi naamini tutapata kitu ambaye tunakihitaji. Labda kwa upande wako ndio utakuwa na hofu.
Wanasema ukuta wenu ni kama umeanza kulegalega hivi mara baada ya kubutuliwa chuma nne zile na Al Hilal Omdurman. Mnakwenda kucheza dhidi ya Nsingizini huko Eswatini. Ukuta ambao umeshalegea, hamuoni kama mnakwenda kuruhusu goli nyingi Mnandi?
Kwanza kwenye mechi za serious za mashindano tumeruhusu magoli mawili tu mpaka sasa. Kwenye ligi kuu tumeruhusu goli moja, lakini kwenye Champions League kwenye mkondo wa kwanza tumeruhusu goli moja. Kwa hiyo binafsi naamini ukuta wangu bado uko sawa sawa. Hauna madhaifu, ukuta wangu uko bora. Kwa hiyo naamini unaenda kunipa kitu ninachokihitaji. Sina shaka kabisa na ukuta. Yaani labda wewe ndio utakuwa na hofu, lakini kwa sisi wana ubaya ubwela, hofu hatuna kwenye kipande hicho.
Nandi, Ahmed Ally ameibuka na kusema ni muda ambao hakuna uzalendo. Yanga ipo dimbani, Simba ipo dimbani, Azam ipo dimbani, lakini pia Singida Black Stars. Ahmed amesema hakuna uzalendo. Kwa binafsi, kwa upande wako, ni kweli inapofika swala la kimataifa hakuna uzalendo?
Sisi binafsi huwa tunapenda sana kuweka uzalendo mbele, lakini wenzetu huwa hawapendi kuweka uzalendo mbele kwa sababu wao binafsi falsafa zao ni za uadui, uchuki na choyo. Yaani wao ndio falsafa zao watani zetu. Walishai kupokea mpaka wageni hapa. Na sio mashabiki tu, mpaka viongozi wao wamevaa mpaka jezi kusema mimi mshabiki wa Kaizer Chiefs. Sasa wewe timu inakuja hapa Tanzania, timu ya kigeni, onesha ushirikiano kama taifa. Afu hapo tayari ni kiongozi wa klabu, afikiri anafanya usanii. Kwa hiyo binafsi ninachokiamini mimi, Simba Sports ni watu wa weledi, huwa wanapenda sana ukarimu, lakini wenzetu wameukataa ukarimu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, kila mtu ale urefu wa kamba yake.
Kwa hiyo uzalendo mmeuweka pembeni Mnandi.
Kila mtu ale urefu wa kamba yake. Yaani swala la uzalendo halitokuwepo kwa sisi Simba Sports. Kila mmoja anaangalia mashindano yake alipo, anaangalia timu anayocheza nayo. Wao wako zao huko Malawi huko. Wamemchukua kocha nako kutoka Malawi huko huko.
Kwa hiyo huu sio utani wa jadi tena, ni ubaya wa jadi.
Ubaya ubaya tu, usibambe ubaya ubwela. Maana ubaya ubwela kila mtu ale alichokipanda. Sasa wewe umepanda miwa unataka kula mahindi. Kula miwa yako tu. Mchana kula miwa, jioni kula miwa na asubuhi ndio itakuwa chai yako. Kwa hiyo binafsi wao wale miwa, sisi tutakula kile tulichokipanda. Kwa hiyo binafsi saizi acha sisi tupambane na hali yetu na wao wapambane na hali yao. Na wao washasema wakubwa, kama wakubwa Tanzania wanakosaje kuwa wakubwa barani Afrika? Wapambane na wao tuone ukubwa wao. Sisi leo wakubwa sio kwa maneno, wakubwa kwa vitendo. Na wao wapambane tuone ukubwa wao kwenye mashindano. Umesimama wapi? Ili tujuane. Sio kama kambale, mtoto ndevu, mkubwa ndevu, wa kike ndevu, wa kiume ndevu. Wewe ushaona kambale wa kike hana ndevu?
Kwa hiyo mkubwa nani au mnatambiana tu?
Mkubwa Simba Afrika, lakini kwa Tanzania hapa ukubwa wake wa kulazimisha hapa, yeye mkubwa kwa kulazimisha. Ana force ili awe mkubwa, lakini ukizungumzia kifootball barani Afrika Simba ni mkubwa, na kiduniani kiujumla Simba ni mkubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo binafsi hakuna sehemu iliyojificha. Ila ukizungumzia Tanzania bara, wao ndio wanaonekana wakubwa kwa sababu wanalazimisha kwamba wao wametangulia kuliona jua, basi wao ndio wawe pale kila kitu. Kumbe sio kweli, kutangulia kuzaliwa sio kufanikiwa maisha. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye football kwa Tanzania na kwa bara la Afrika kwa ukanda wetu, Simba Sports ndio muongoza njia katika kipande hicho. Lakini ukitafuta fujo, zaga zaga, ugomvi na nini, utakuja Jangwani kama kawaida. Maandamano wao, kuchoma jezi wao, wamechukua kombe mara 4. Lakini sio kombe mara 4, hakuna maandamano, hakuna kuchoma jezi, hakuna kurushiana maneno kwa shirikisho, tumekuwa mabingwa mara 4. Kwa hiyo binafsi wao sio watu wa mpira, ni watu kama hao wakebei na ziaka, kusherekea vitu ambavyo sio vya kusherekea, wao wanasherekea tu. Kwa hiyo sisi Simba Sports tutabaki kwenye daraja la mpira, wao watabaki kwenye daraja la sifa za kijinga. Alikuja Ashraf Hakimu, alikuja mbugani. Sasa Engineer Hersi alikuwa kule anaangalia swala, anaangalia kondoo na twiga. Binafsi na yeye akasema kwamba Ashraf Hakimu amemleta yeye Tanzania. Ndio hichi kilichotokea hapa sasa hivi ambacho tunakiona. Mheshimiwa anafanya sherehe ambaye haina maana. Cheo cha viti maalum anafanya sherehe. Kikiwa serious cheo inakuwaje?
Kwamba
Viti maalum mtu kafanya sherehe. Si hatari. Yaani wao wanapenda vitu vya sifa sifa. Wallace Karia hajafanya sherehe. Lakini tunashangaa Engineer Hersi kafanya sherehe, anashangilia cheo cha kuteuliwa. Mpaka leo FIFA hawajaposti kwamba hao wamewateua kwenye hizi nafasi. Mpaka leo wenyewe waliowateua hawajaposti bado. Lakini mtu anafanya sherehe.
lakini wa Malawi wenzako sasa na wenyewe wanafanya mawindo yao dhidi ya Silver Strikers, moja ya klabu ambayo ni tishio huko kwao, na wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo iko chini ya kocha mwamba kwelikweli Romain Folz, wakiwa wanahitaji kufuzu katika hatua ya makundi, moja ya malengo yao msimu huu.
Sasa Silver ni timu ya kawaida. Silver ni cheni au pete ile ya Silver. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna timu ambaye itamsumbua nyuma mwiko kuingia makundi. Sababu kwanza anapata gazali vitimu kama hivyo vyote vinacheza.
Kwa hiyo Young Africans wamepata kitonga.
Kitonga hicho wanateleza. Na mimi niseme tu kwa hatua hii, asilimia kubwa vilabu vyetu vyote vya Tanzania vimepata mteremko kuingia makundi. Kama Azam nilisema mapema kwamba huu ndo mwaka wake wa kwanza kuingia makundi. Asipoingia manake ajiondoe kwenye ligi hii. Na mpaka sasa ana asilimia 75 za kuingia makundi. Siwezi kuona kwamba hawa KMKM watamsumbua Azam asiende makundi mpaka sasa. Manake mimi nampigia hesabu Azam kashaika mguu mbele kuelekea hatua ya makundi. Mechi moja anapiga pale New Amaan Zanzibar, mechi nyingine atakuja kupiga Azam Complex. Kwa hiyo mimi napiga hesabu Azam tayari kashaenda hatua ya makundi. Lakini hata ukimwangalia Singida Black Star saizi tunasema yuko Burundi hapo. Naye pia tayari namuona kashatumbukiza mguu mmoja mbele kuingia hatua ya makundi. Lakini pia Young African aka nyuma mwiko, lakini Simba Sports nao pia nawaona tayari watashaelekea hatua ya makundi, kwa sababu
Kwa hiyo hatua hizi timu yote itakayofuzu tusisikie kelele, ni hatua ya kawaida mno.
ni hatua ya kawaida mno, kwa sababu hata ukifuatilia sisi msimu uliopita tunaanziaga hatua hii ya pili, huwa tunapatiaga na timu kidogo vigogo, lakini msimu huu ukiangalia Msingizini pia ni wageni katika mashindano yao, ndio kwa mara ya kwanza pia wanashiriki. Kwa hiyo unaona kabisa tumepata watu ambaye ni daraja la chini kuliko sisi madaraja yetu jinsi yalivyo, kwa sababu kama Simba Sports daraja lake ni kubwa sana kuliko timu zote za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Simba kuelekea hatua ya makundi sio story, ni jambo la kawaida, lakini hao wengine kwa sababu washasema target yao makundi, tuangalie kutoka hapo makundi, baada ya hapo nini wanakifanya. Lakini naamini binafsi wana nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Lakini shida kubwa itakuwepo kwenye makundi kwenda hatua ya robo finali. Hapo ndo kwenye shida.
Hawatoboi hapo.
Hivi vilabu vya Tanzania vyote hivi, Azam, Singida, nyuma mwiko, wazee wa minuno, mimi naamini wazee wa kuchoma jezi, hapo ndo itakuwa kipengele kutoka makundi.
Kumbe vyote. Simba mbona hujawataja hapo?
Simba sio story, yani kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Yani Simba hajawahi kukwamia makundi. Kumuona kaingia makundi Simba basi yote tayari robo finali. Hajawahi hata mwaka mmoja ambaye kaingia makundi Simba.
Mbona kaingia robo finali?
Ukimwona kaingia robo finali basi ndo hapo mwekee mashaka labda hata kwenda semi final. Lakini kuhusu swala la kuingia robo finali kwake sio story. Swala la makundi Simba sio story. Kwa mimi naamini story kwa Azam, story kwa Singida na nyuma mwiko, wao ndio itakuwa story kwao kutoka makundi kuelekea hatua ya robo finali ama nusu finali na kwenda mbele ya safari. Sababu Champions League tumeona tumedondoka msimu huu kwa mara nyingine, tumeanzia hatua hiyo moja kwa moja tumeenda kucheza hatua ya finali. Lakini naamini misimu kadhaa nyuma tulidondoka huko tukatolewa hatua robo finali na Orlando Pirates ya pale South Africa. Kwa mimi naamini Simba, yani swala la robo finali kwake Champions League sio story. Yani story saizi Simba kwenda semi final. Hiyo ndio story kwetu. Lakini wenzetu wameweka target yao makundi msimu huu ili wasiwape pressure mashabiki wao, baadaye wakishindwa kutoboa waanze kumpiga mawe engineer wetu. Unajua engineer ni mjanja sana. Akiwa na timu yake akiiona ieleweke eleweke, mpaka mwaka huu kakusanya kusanya, hajasajili mwaka huu. Sasa kama kakusanya kusanya atafanyaje ili mradi afanikiwe? Lazima awape target ambayo inaendana na wao. Target yao msimu huu ni makundi. Kwa hiyo wakikosa kwenda robo finali wasilalamike. Pamoja jana nimewasikiza baadhi ya mashabiki wao wakiwa pale Mbeya, wakiwa safarini kuelekea mchini huko nini Malawi, wakisema kwamba wao target yao ni kwenda kucheza nusu finali. Sasa wana timu ya kucheza nusu finali. Hapa tu kwenye ligi unacheza na Mbeya City Mungu mmoja mpaka uwanja unafungiwa. Je, nusu finali anakupa nani ya klabu bingwa? Kwa binafsi wao wale urefu wa kamba yao, alafu sisi tutaenda kula urefu wa kamba yetu.
Mlitizama mechi mkiwa mabandaumiza mechi ya mwisho. Safari hii kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Nsingizini mtakuwepo pale Benjamin Mkapa. Mnawaahidi nini sasa viongozi wenu kuelekea timu hiyo, mechi hiyo?
Binafsi sisi kama kawaida hatujai kuiangusha timu kwenye swala la kutoa support kwenye pitch. Binafsi tutakuja uwanjani kuisupport timu, kuhakikisha tunaisupport Simba Sports inapata matokeo mazuri, ina qualify makundi tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa almaarufu tunapaita Lupaso ama Machinjioni. Pale samaki hana dua, lakini sisi dua la kumchinja samaki linapatikana pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa wana Simba wajiandae kuandaa tiketi zao, pesa zao za kutosha kwa ajili ya kwenda kuenjoy siku hiyo Benjamin Mkapa. Mimi naamini shughuli tutaimaliza kule kule Eswatini siku ya kesho kutwa. Sina shaka na swala hilo. Mimi shughuli tunamaliza kule kule mapema tu. Sababu tunaona kwamba Spider Pin Pin Kamara hatakuwepo kwenye milingoti mitatu na hakusafiri na timu. Lakini naamini Yakubu Suleiman amesafiri na timu. Binafsi sina shaka. Sina shaka kwenye kipande hicho. Yeye binafsi akikosekana, hata yule Abeli akipewa nafasi pia ataenda kufanya kazi. Mimi naamini wale waliopewa nafasi kwenda kule bado ni walinda milango waliokuwa sawa sawa wataenda kuisaidia timu yetu. Na hata kwenye nafasi ya kiungo tunamuona pale Mwamba Alassane Kante hayupo pale, lakini tuna Yusuf Kagoma. Mimi naamini bado hakuna kitakachoharibika, tutaenda kufanya vizuri. Sijajua kabaki Tanzania kwa shida gani. Nimeona wachezaji wameorozeshwa kama 9 ambao wamebaki Tanzania, lakini mimi kwangu sina shaka walioenda ni wachezaji na waliobaki pia ni wachezaji. Simba tumesajili vikosi vitatu kwa ajili ya mashindano. Kwa mimi binafsi waliokuwepo kule wataenda kuifanyia kazi klabu ya Simba na tutapata matokeo. Kikubwa kuwaombea dua na kuwapa support ili mradi warudi na matokeo mazuri. Hilo ndio jambo kubwa la msingi.